Wanasema nini shauri yako? Wakuria hamjambo? Wamama hai. Hai wamama. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Wakuria ni watu waaminifu sana. Na mimi kama msichana ambaye amezaliwa hapa Kuria, si mnajua nimezaliwa hapa? Japokuwa Wajaluo walienda kunilea, lakini nyinyi ndio mlinizaa. Kwa hivyo sisi kama Wakuria desturi yetu ni heshima. Sisi kama Wakuria desturi yetu ni kusema ukweli. Na hawa wakikukataa wamekukataa. Wakikukubali wamekukubali na hawajui kudanganya. Kwa hivyo mimi najua sisi kama Wakuria tuko watu wangwana sana. Lakini kuna jambo moja ndio tunakosea kama Wakuria. Najua Mathias aliulizia hii full network yangu ni gani hii? Leo nataka kuwapa siri jina la full network. Nimeona watoto wetu wengine wamecheza hapa, vijana wetu wakisema tukomeshe tohara. Si wamesema? Sasa nyinyi Wakuria wenzangu, mambo yamebadilika. Kule Ujaluoni walikuwa waking'oa meno sita ya chini. Mumeona pia Somolo amedansa hapa, mumeona Gavana Ochilo hapa, mumeona wameng'oa meno ya chini. Sasa hata Wakuria tulikuwa tukikata network ya watoto wetu. Lakini dunia imebadilika. Sasa badala ya kukata network, tunawacha mtoto anaenda anasoma, alafu anakuwa na full network. Kwa hivyo mambo ya kukata wasichana wetu, katiba imesema kwa sasa ni desturi tutaacha, kwa sababu ukikata msichana ujue unahukumiwa kwenda jela maisha. Kwa sababu mtoto ni mdogo, hana haki wa kujitetea, unamlazimisha. Kama anataka kukatwa, wacha aende olewe, amue kukatwa huko. Lakini wa kisasa kuna msichana anakatwa network. Dunia nzima imekataa network zote zikuwe full. Wamama mnanisikia? Na sio tafadhali, kwa sababu tunaonea hao wasichana. Wakati wenu ulikuwa tofauti na wakati wetu. Na ndio maana unaona wasichana wetu hapa Wakuria, wamekataa kunioa kwa sababu wanasema wataki network nusu. Lakini mimi nawaambia leo Wajaluo na Wakuria, network yangu iko full. Sasa hao wasichana wetu watakwama hapa kwa sababu watakimbia. Unajua hata hao wabunge wanakimbia, wanaoa hapa Ujaluoni, wanatafuta network full. Kwa hivyo wewe wacha kuharibia msichana hapa, atakwama nyumbani. Tunataka usawa kwa watoto wetu wote. Tunataka wasichana wetu wapate masomo, waajiriwe kazi, wawe na sifa, wawe wanajisikia wako binadamu kama wasichana wengine. Kwa sababu ya haya mambo ya kukeketa watoto wetu, tumepanga pamoja na Mheshimiwa Mathias Robi na tumeenda kwa ofisi ya PS Hinga ambaye amesimamia mambo ya ujenzi, na akakubali anakuja kutujengea hapa Kuria West Rescue Center. Sasa ukitaka kukata mtoto, tutamchukua tukunyang'anye mtoto, tumweke pale, tumsomeshe. Akimaliza kusoma atakuwa na kesi na wewe kama mzazi. Na hatutaki hiyo. Tunataka family ibaki iwe kitu kimoja. Hatutaki kuwatenganisha na watoto wenu. Lakini Rescue Center tunaenda kuijenga pamoja na tutahakikisha imesaidia watoto wetu. Cha pili, hii wiki iliyopita mbili tulikuwa na International Women's Day. Tunasifia, tunafagilia wamama ambao wamefika kwa uongozi kwa kila aina, kikanisa, kishule, kimaofisi, kisiasa. Tunakataa tena, tunasema waume wetu, tuko majirani na Watanzania. Watanzania hawapigi wake wao. Mwanamke akikosa mtandike na kaleso tu, si ndio? Hakuna ya makofi na panga, dunia imebadilika. Kwa hivyo nawasihi wazee wetu, tafadhali, mwanamke akikosa ni binadamu kama wewe. Nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni watu ambao wanajua Mungu, wengi wenu pia ni Waislamu. Kukiwa na jambo kwa ndoa, watu wakae chini waongee. Lakini kuna wamama pia vichwa ngumu. Na wamama vichwa ngumu tunawaambia, dini imekataa kujibishana na mume wako. Kama kuna kesi imekuzidi, ita wazee. Kama imekuzidi, nenda kanisani. Lakini ikizidi hapo, mtandike na kaleso, awe na raha, aseme mume wangu umenichapa sana, lakini nakupenda. Hivyo ndio vile tunataka.
Tuishi. Kwa hivyo pia wamama ambao watakuwa wakipigwa kiolela ya kibeti ya kufagiliwa tu kila saa, tutakuwa na rescue center ya kusaidia hata watoto wetu wajane na wamama wasiojiweza, na wamama wajane na watoto wetu mayatima. Naomba hao wamama ambao wamekuwa wakifanya biashara ya tohara, tukishikana pamoja nao wabunge wetu wawili, tutengeneze group moja. Tunataka muache hiyo desturi, na tunajua pia ni njia ya kutafuta mafuta na ugali jioni. Tunataka mkuwe kwa group moja, mkuwe registered, tuchome visu, alafu ofisi ya women rep iwape pesa kidogo, mwanze biashara ya maana isiyokuwa hii ya dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mkisanyika wote na muje na visu, tutawasaidia nao wabunge wetu wa Kuria East na wa Kuria West, mkuwe group registered, serikali iwajue kama watu wazuri, na ofisi yetu iweze kuwapatia pesa mfanye biashara kama wamama. Mmekubaliana na sisi? Ningependa kushukuru ma MCAs wote wa Migori County na pamoja wa hapa Kuria West na Kuria East. Mimi nafanya kazi karibu sana na wao, na hakuna hata siku moja nitadharau kazi ya mwingine. Mimi kama mama, mimi napenda amani, na ningeomba wengine ambaye tulichaguliwa nao, kila mtu ashike laini yake. Mimi niliomba kuwa women rep wenu. Hakuna siku nitaingilia gavana, sababu sikuomba kazi ya ugavana, niliomba kweli. Kwa hivyo mimi gavana Ochilo, mimi ufanye kazi usifanye kazi, hawa ndio wako na kalamu. Siku ya hesabu watakufanyia hesabu, siku ya kura. Mimi nakuombea Mungu usaidie watu wa Migori tukuwe na maendeleo. Hakuna siku nitapitia kwa Mathias asiseme au niseme anafanya kazi, hadi sikuomba kura ya Kuria West. Kwa hivyo kila mtu aheshimu kazi ya mwenzio, tusiwe na madharau, tusiwe na vifua. Hata wewe unayetaka kiti ya mwenzako, si wewe peke yako unataka, kuna wengi wanataka wamekaa tu. Hata hawa wamama wanaweza kuwa gavana. Wamama si mnaweza? Si tunaweza? Mimi gavana Ochilo, kitu kimoja nitakuambia. Mimi nitasimama na wewe. Nasimama na wewe ili umalize muhula wako. Na sisi kama wamama, sisi tunajua vile tunafanya vita yetu. Vita yetu sio ya uwanja wala vifua. Sisi tunakusukuma umalize miaka zako 10. Lakini ukimalizia, gavana atakaye kuwa atakuwa mwanamke safari huo. Hata kama kuwe mwanamke wa Kikuria ni sawa, bora ni mwanamke avae rinda. Kwa sababu wanaume tumewapia nafasi. Muhula uliopita tulipatia gavana Obado. Saa hizi tumepatia gavana Ochilo miaka 10. Ukitoka bye bye wanaume, tutakutana kwa uwanja, tutawapatia makazi mengine. Mwache mama pia aweze kutawala Migori County, tulinganishwe na Homa Bay. Na tumeamua kama wamama Kenya nzima. Cha mwisho, mimi PS Omolo ni rika yangu. Na PS wakati mwingine ulikuwa unakula kulia na kula kushoto, lakini Mwenyezi Mungu ametuleta pamoja. Na mimi nampenda haka ka kijana kadogo haka. Haka ka kijana hana ukabila, kwa sababu ni Mjaluo, lakini alisupport Mheshimiwa Ruto, si ni kweli? Kwa hivyo huyu kijana wetu hana ukabila, na tunamuomba rais, kila saa kuna mabadiliko na ni vyema, lakini kwa haya yote ya mabadiliko tunakushukuru umetuachia PS Omolo pale pale. Na wakati utakapofika wa kupanda ngazi, mpandishe ngazi, lakini usimshukishe. Huyu kijana ni mwaminifu na anaheshimu watu wote, wadogo kwa wakubwa, kwa wamama. Ya mwisho, ningependa nitaje tu kwa ufupi, ningependa nitaje kwa vijana. Leo ni siku ya wamama, tupe nafasi vijana. Vijana tupe wamama hai. Kuna group ambaye nimewahi kuwapatia pesa, wanaitwa Kohego Daima. Niliwapatia 100,000 na tutakuja kufanya uchunguzi pesa tuliowapea mlifanyia nini. Tukapatia group ya Kumi Bora Catering Group, tukawapatia vifaa vya kufanya catering na tutarudi kufanya uchunguzi vile vile. Niko na machecks 3 ambaye nitapanga na mbunge nirudi tena kupeana.
Ya Inua Wajane Women Group, niko na cheki yenu ya 100,000, nitapanga na waheshimiwa wenu nije hapa tuwapatie. Tuko na Nyabuanse Bodaboda Group, niko na cheki yenu ya 100. Pia tutapea Inua Nyabuanse Bodaboda Group 100,000. Wima Bodaboda, tuko na cheki yenu ya 100,000, mtakuja pale tutawapatia. Nikimalizia, mimi ni mtoto wa Raila Amolo. Raila Amolo huyo ni baba yangu, lakini niko na ndugu yangu ambaye baba amemleta nyumbani, akasema watoto wote alizaa nje, anawataka kwa boma moja, anaitwa William Samoei. Huyo sasa ni kijana wa baba, na sasa wameamua wafanye kazi pamoja. Tunataka kama wamama tupeane ujumbe kwa walioshikilia mlima. Hakuna mlima mlio naye kuliko ile nimebeba nyuma. Kama mnaongelelea mlima, mlima iko hapa mgongoni mwangu. Kwa hivyo mlima unayetutisha naye sio mlima wa kutisha. Hata ukiangalia hapa Kuria kuna milima kadhaa, lakini tunasema heshima kwa kabila zote. Wakati mtu anaongelelea akisema eti Wakikuyu ndio watapatia mtu urais, ati wanaambia Raila kuja kwetu tukufanye rais. Raila hatafuti kuwa urais. Raila anatafuta amani kwa Wakenya. Raila anatafuta maendeleo kwa Wakenya. Raila anatafuta vijana waajiriwe kazi. Wewe ndio unayetaka rais, piga laini tuone mlima itakufikisha wapi. Tuko makabila mengi Kenya na tutashikana kama Wakenya bila ukabila. Ingekuwa ukabila hata sisi leo hatungeketi hapa. Wengine tuko makabila madogo, hatuna nafasi popote. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunataka kushukuru mtukufu Rais Samoei Ruto na wakaribu naye babake na babangu Raila Amolo Odinga. Mshikane tuendeleze Kenya mbele, na waliotucheka ole wenu, kicheko karudi kwenu. Asanteni sana.